Oi, ni time nyingine tena tunakutana katika Top Level TZ. Bana, tunaye blaza hapa na si mwingine ni DJ Msolopa. Watu wengi wanamfahamu DJ Msolopa kama ni pia ni manager anayemsimamia mwanamuziki mfalme wa Uswazi, na si mwingine ni Msagasumu. Tunaenda kupiga story nyingi na pia na vitu vingi kuweza kupata vitu kutoka kwake. Isitoshe pia pamoja na kumsimamia Msagasumu, pia na wasanii wengi wengi sana ambao pia anawasimamia huyu DJ Msolopa. Bana Faza, inakuwaje?
Shwari vipi?
Poa poa. Harakati za mziki ambazo unawasimamia vijana wako, wasanii wako, zinaendaje?
Aziko poa sana mwanangu.
Na mipango ambayo kama katika management yako, management yenu, labda tofauti na Msaga, labda kuna wasanii wengine ambao wapo katika management yenu na labda tungependa kuwafahamu labda.
Yeah. Kuna Razaki Special, Hassan Babalao na wengi tu wanakuja, wengine wapo chini, sababu kama process ya studio yetu tunakuwa ni kukuza vipaji vile vile. Umeona? Kwa kuna watoto wengi wako chini wanakuja, sio kwa wasanii tu wanaoimba, vile vile katika kundi letu sisi tunakuza hadi ma DJ. Umeelewa? Ma DJ wapo wanakuja vile vile na watasikika. Umeona? Na mtawasikia ni wengi tu. Umeona kwa ufupi? Yeah. Na mimi niko kama mbadala, yani mimi niko chini, yani endapo Kandolo, kuna meneja wetu mkubwa anaitwa meneja Kandolo, endapo Kandolo yupo ndo mimi nasimama kama meneja. Ila ndani mwingine nakuwa kama DJ vile vile wa Msagasumu.
Yeah, okay. Mnapata changamoto zipi hasa ambazo mnazipata kutokana na staili ambazo wasanii kutoka katika management yenu wanaifanya? Changamoto ipi ambayo mnaipata sana kwenye kutafuta hivi vipaji mpaka kwa kiamini kweli chini kipaji naweza kukisimamia? Huwa mnatumia vigezo vipi?
Kiufupi kuna kampeni na kuna kikundi tumeanzisha kinaitwa UBT. Umeelewa? Kinasimamiwa na meneja Kandolo na tuna studio kwa Mwenge pale. Umeona? Kwa hiyo tunakuwa tunasimamia vipaji, inaweza kaandaa kama tamasha, kuna kipindi fulani tuliandaa process fulani pale Mwananyamala pale kwa Mwinjuma pale. Kwa hiyo wanakuja vijana wanajiandikisha, tunaweka kama shindano na performance, umeelewa? Mtu anaimba, majaji wanapitisha, tunatoka vijana watano au watatu, tunaenda tunawapa ngoma, wanafanya fresh tu.
Na labda kwa siku za usoni za karibuni tutegemee labda kuna msanii ambaye anatoka kwenye uongozi wenu ambaye mnaweza mkamtambulisha kutoa kazi zake watu waweze kumfuatilia.
Yeah, kuna mmoja pia tushamtoa anaitwa Razaki Special na akatoa ngoma moja na Msagasumu inaitwa Tabia Mbaya. Umeelewa? Alafu kuna mwingine anakuja anaitwa Sani Babalao, kashapiga nyimbo tatu. Ila tunategemea katika nyimbo tatu tuko kwenye meza tunaangalia kati ya nyimbo tatu hizo tuachie ipi. Kuna moja kaimba yeye kama yeye design kama singeli ya mduara, alafu kuna moja kaimba na Mheshimiwa Kabali yao ni mfalme wa Uswahilini, umeelewa? Yeah.
Na kwa upande labda wa Msagasumu, huwa ni mwanamuziki ambaye tumemzoea kwamba yeye ni wa Uswazi, yani kazi zake za Uswahilini. Labda tutegemee au watu wa Uswazi wategemee kuwa kumuona Msagasumu siku moja akibadilika akatoka katika staili ya muziki ambayo anaimba kuingia katika staili nyingine labda Bongo Flava au muziki wa hip hop. Kama manager hiyo unaizungumziaje? Labda ipo kazi ambayo ilishawahi kufanyika au ambayo mnaiandaa labda kuifanya kwa Msagasumu kuingia katika staili nyingine?
Yeah, ipo ishafanyika, inaitwa Kubali, kapiga moko. Inaitwa Kubali, ni imeondoka Bongo Flava. Umeelewa? Ipo na ipo kwenye albamu yake. Kumbuka kuna kipindi tulizindua albamu Dar Live pale. Unaona, mtu akitafuta ile albamu unaikuta hiyo nyimbo. Na vile vile tuna ngoma ya design kama ya mduara fulani hivi ambayo bado hatujaiachia. Unaona, na kipindi hiki mwenyewe unajua juzi, yani kama wiki sasa katoka kuachia ndani ya mwezi wa Ramadhani katoka kuachia nyimbo inaitwa Maua. Ile ambayo sasa hivi kidogo nayo nasumbua tunaisikilizia.
Na ndio ile ambayo amepiga na Cute.
Ya, akapiga na mtoto mmoja anatokea Kigamboni kule anaitwa Boka Zinde, Boka Junior. Yeah.
Na kwa upande wa Msagasumu labda watu wangependa kuona, sababu unapozungumzia muziki wa Singeli kwa first kabisa unaweza kumtaja Msagasumu sababu ndo kama mwanzilishi wa huu muziki. Mnaonaje muziki wa Singeli kwa sasa hivi na miaka 5 iliyopita nyuma au 4 iliyopita nyuma? Je, ume drop au unakwenda juu? Nyie kama management mnaonaje soko la sasa hivi na miaka 2 au 3 iliyopita nyuma, kuna tofauti gani?
Utofauti upo tena, naweza kusema sio mkubwa sana, kwa sababu miaka ya nyuma, naweza kusema kwa sasa hivi na miaka ya nyuma ni tofauti. Sasa hivi muziki wetu Umezidi kusogea, yani umesogea kimataifa na ndani ya nchi, umeona? Sababu sasa tunaona vijana wengi wanatoka wanaenda nje. Wengi sana wanatoka wanaenda nje, lakini wote ni mgongo wa bwana mkubwa, kwa sababu bwana mkubwa tumepambana, yani unavyoona tumepambana sana. Takriban miaka 3 kupambania muziki. Yaani miaka 13 tunapambania nini? Kwa muziki. Umeona? Mpaka leo umekuja umesimama, umekuwa standard, na naona vijana wengi wanakuja, kuna Bwax, sijui MCzo, sijui nani, sijui nani. Na mimi nilikuwa napenda, yani sio kama bwana mkubwa sio labda anavyokaa watu wanavyoongea mitaani, sijui Msaga sijui hivi, Msaga mwenyewe anapenda sana kwa sababu ni kitu ambacho alikiunda mwenyewe. Kwa hiyo anataka tuwe wengi, na sio kwa wanaume tu, yani hata kwa wanawake, sababu kwa wanawake mpaka sasa hivi wanabebwa na Snura. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka tuwe, yani tuzidi wigo. Yani kwa nani nipenda hata kwa wanawake, yani kuzidi wanawake hata wawe watano wanasumbua. Umeona? Ili mradi tukisema tukisimamisha kitu, kitu kimesimama. Umeona? Na mwenyewe unaona kwenye mashow tunavyowasumbua huko. Tunawasumbua kweli. Kwa sababu sisi tunafanya vitu kama live. Wao wanaimba copy. Sisi tunaweka kitu chetu hapo hapo. Yani kama niko studio vinafanya vitu vyangu. Mzuka unapanda na washusha watu na wainua. Mwenyewe unajua.
Yeah, labda wewe kama manager wewe labda kuandika ngoma yoyote ambayo kuna msanii ambaye wa singeli ambaye aliwahi kuimba ambaye wewe ulihusika katika kuandishi.
Kwa kuandika ngoma nyingi bwana mkubwa anawaandikia. Kiufupi bwana mkubwa ndiye anaandikiaga sana. Ila mimi naweza nikasema nikienda studio hata kama ngoma sijapiga mimi, yani beat sijapiga mimi, naweza kanapiga mwenzangu. Lakini napiga hebu kuna mapungufu fulani, tukipiga hivi tukipiga hivi inakuwaje? Utakuta kweli ile wazo nilotoa kitu mtu anakifanya na kinatoka kitu kizuri tu, kizuri kinacho kikubwa. Na isitoshe mimi kama mimi, na ndio maana watu wengi wanashangaa, kuna asilimia kubwa, kuna ngoma kama 3-4 za Msagasumu sikuzipiga mimi. Ila mimi napendaga kuwapa upeo vijana wa pembeni, kwa sababu mimi tayari kwenye tasnia nishasimama na najulikana, umeona? Hii tasnia yangu kidogo kidogo vinakuja visenti, watoto wengine wa pembeni nawapigia. Kwa hiyo kwenye riziki lazima tupeane bwana. Msagasumu, hebu piga na mtu huyu kwanza kidogo, naona kama upepo mwaka huu upo. Anapiga naye, piga na huyu, anapiga naye, anapiga. Sasa mtu akishapiga ile ngoma ni mtoto. Mtoto anakaa juu, mwisho wa siku ndio kama hayo yanavyokuwa. Vipaji vinazidi kuongezeka.
Yeah, bwana DJ Msolopa, kwanza tungependa kuona siku moja DJ Msolopa ukitajwa katika ma DJ bora kabisa Tanzania ambao wana tengeneza nyimbo, especially pia ni producer, sio eti wanatengeneza ngoma za singeli kuinua mziki wa singeli kutoka hapa nyumbani Tanzania kwenda katika kimataifa. Mwewe kuwaza siku moja hiyo labda ngoma zenu kuzipushi nchi za jirani, labda Kenya, Uganda, ziende huko mpaka Nigeria, zivuke mipaka mziki wa singeli?
Hilo tusizungumze sana, wenyewe wanaovuka wanakutana nazo huko kwa sababu zishafika. Sema tu ni prosesi fulani zilizobakia kuvuka tu kwenda. Na kiufupi kama nilivyoongea mwanzo, mwenyewe ushaona kuna watoto wanavuka sasa hivi, wanakwenda, wanaenda wanawakilisha vizuri kwenye matamasha, wanarudi, umeona? Na kwangu mimi siwezi kuongea kwa sababu ninaiweka ndani ya nini? Wenyewe wanasemaga ndani.
Ndani ya cup.
Alafu watasikia. Watasikia.
Tunaona vijana pia ambao wanaimba mziki wa singeli wengi huwa wanahusishwa na tuhuma za kihuni mitaani. Labda ukisikia mapanyarodi, labda watoto sijui wa hivi wanajiita ajabu ajabu. Alafu pia wamekuwa wakiutumia mziki wa singeli kama kivuli cha kuonyesha yale maovu yao, labda kutisha watu mitaani, kupora watu. Nyie kama management mliwahi kukaa labda kutazama hili swala kuwa hawa vijana ambao wanafanya hivi labda wanatuharibia sisi soko letu la muziki wa singeli, tunaonekana ni muziki ambao labda waimbaji wake wasanii wake wamekosa heshima. Mliwahi kuliwaza kitu kama hicho, labda kukifanyia ufumbuzi wowote?
Ufumbuzi upo. Ufumbuzi upo, na ndio maana sasa hivi mwana vijana vivyo wamebadilika, hata waimbaji, kwa sababu mtu hawezi kufanya fujo kutokana na mwimbaji mwenyewe anavyo. Sasa utakuta mwingine anakuambia chomoa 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 chomoa, ukuti yule ndo anahamasisha mpaka wale kufanya vile, umeelewa? Umeona sasa mtu mmoja sijui ukimwona huyu mpige ngumi sijui hivi na hivi, umeona? Sasa tumekaa chini na wasanii akazungumzwa. Umeona mwenyewe sasa hivi tumebadilika kiufupi. Huwezi kusikia neno chafu kwenye nyimbo zetu. Mtu anaimba kitu kinakaa kinaeleweka, umeona? Yeah. Na mimi napenda hivyo. Taenda mdogo, kama wasanii wanaweza kujirekebisha, basi hata kwa mashabiki watajirekebisha. Umeona? Sababu kwenye muziki wetu sio kama kuna watu wanaupenda na wana hadhi zao na wana kazi zao na wana heshima zao. Umeona? Lakini utakuta mtu akimsikia mtu anaongea bana muziki wa kiuni, muziki wa kiuni. Ni watu wasiwasi tu, muziki sio wa kiuni. Umeona? Yeah, kwa sababu muziki wetu unapoelekea mpaka sasa hivi tunaupiga mpaka live, unakuwaje wa kiuni? Sio wa kiuni.
Neno lolote ambalo unaweza kuambia wafuatiliaji wa Top Level Tz ambao wanakutazama kwa muda huu, unaweza kuambia neno gani Wapenzi ambao wanafuatilia katika kazi zenu wa Top Level TZ, kipi mnacho cha kuambia ndani ya mwaka huu 2019?
Mwaka huu tumeachia maua. Umeona, kuachia maua, lakini mimi napenda wategemee kuna kazi zaidi ya 3 kwenye lebo yangu zinakuja. Umeona, ikiwa kama ya bwana mkubwa mwenyewe Msagasumu, sihitaji jina, naweka kapuni. Kwa sababu nikitaja jina watu wataanza kuimendea mapema bure, mwisho wa siku watasema mimi nimevujisha. Umeona? Kidogo kama nilivyotoka kumtambulisha hapa, anaitwa Razaki Special, atakuja na ngoma yake mpya vile vile. Umeona, kifupi tuna kazi kama 3-4 kuachia ndani ya mwaka huu. Na ndio maana kuta kidogo ndani ya Ramadhani tuliamua kidogo kutulia, watu tunafanya yetu. Na watu kawabipu kwanza, hebu tuwabipu kwanza kwenye maua, watoto wadogo waone watatikisika. Kweli watoto wanatikisika mitaani huko sasa hivi.
Eh bwana, safi sana DJ Msolopa. Eh bwana, mfuatilia Top Level TZ, tulikuwa na DJ na pia ni producer huyo wa Msagasumu, na pia wapo wasanii kibao ambao anawapa company, akiwepo DJ Msolopa na meneja Kandoro. Nadhani wengi ambao mnafuatiliaga mziki wa Singeli na hata Bongo Flava pia mtakuwa mnawatambua jamaa. Ni watu wakubwa kwelikweli ambao vipo vipaji vingi sana wa mziki wa Singeli ambao wameifanya leo hii viwike viwe juu kwelikweli. Hata wewe mkimsikia sijui mzee wa Bwax, hao jamaa wametoa support kubwa mpaka sasa hivi anasumbua mtaani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kwenye Instagram tucheki kama Top Level TZ. Asante.